Shalom, shalom wana wa Mungu, kutoka hapa Bienve Ministries Online tunakufikia mahali ulipo hapo nyumbani kwako, na nianze na maombi ili kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zikufunike na uweze kupata maongozi ya Roho Mtakatifu. Tuombe. Roho Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa ajili ya neema hii uliotupatia kupitia Bienve Ministries Online. Tunamfikia mtu yule kwa ujumbe ambao Bwana umetupa kuubeba kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Simama upande wetu tena, ili neno lako likapite kama mwali wa moto, kama mkuki, kama upanga, ili Mungu kila lililo kusudi lako lipate kuthibitika na jina lako litukuzwe. Amen. Nataka nikushirikishe ujumbe wa neno la Mungu wenye kichwa kinachosema nguvu ya madhabahu. Katika ulimwengu tunaoishi hakuna jambo linalotendeka pasipo nguvu ya madhabahu. Walio upande wa Mungu wanaitegemea nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Walio upande wa shetani wanategemea nguvu ya madhabahu ya mashetani. Sasa unisikilize, katika kila madhabahu watu wanaotumika ama watu wanaoitegemea hiyo madhabahu wamewekewa ama chapa ama alama ama muhuri. Kwa hiyo mambo matatu haya tunapoangalia habari ya nguvu ya madhabahu nitakwenda kuyasema na nisome kwenye neno la Mungu ili neno la Mungu liwe taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie kokote tunakopita. Fungua kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 4 mstari ule mmoja tu wa 15. Maandiko matakatifu yanasomeka wazi wazi namna hii. Mwanzo 4 ule mstari mmoja tu ule wa 15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Fungua tena kitabu kile cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Yoshua ni kitabu ambacho kinaeleza habari za wana wa Israeli baada ya Musa kuwa amekufa na Yoshua amepewa nafasi ya kuwaongoza wana wa Israeli. Na hapa nisome mstari mmoja tu, Yoshua sura ya pili mstari wa 12, sura ya pili mstari ule mmoja wa 12 anasema, basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Alama ya uaminifu. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona huyu anatiwa alama na huyu naye anaomba alama ya uaminifu. Ngoja nisome tena mstari mmoja tu, then nianze kuleta ujumbe wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni tamu kama nini. Katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari mmoja tu ule wa 17. Maandiko matakatifu yanasema hivi: tangu sasa mtu asinitaabishe, maana ninazichukua mwilini mwangu chapa zake Kristo. Bwana asifiwe. Ujumbe ambao ninakuletea sasa ni ujumbe ambao utakupa pia matumaini ya kusonga mbele. Katika ulimwengu tunaoishi, katika dunia tunaoikaa, dunia imejazwa na aina mbalimbali za madhabahu zinazotenda kazi katika ulimwengu wa roho kwa mujibu wa sheria za rohoni. Na kwa mujibu wa sheria za rohoni, kila ambaye anahusika na madhabahu, iwe ya upande wa Mungu au upande wa shetani, aelewe ya kwamba anayo alama, anayo chapa, anao muhuri aliyowekewa. Katika ulimwengu wa roho tumeona kabisa ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Kaini. Kaini alikuwa ni kijana mmoja ambaye alifanya makosa. Tungeweza kumchukulia ni mtenda dhambi sana, akatenda dhambi akamuudhi Mungu. Kitu alichokuwa amekifanya nini alikifanya Kaini? Biblia inaniambia wazi ya kwamba katika watoto waliotajwa ambao walizaliwa na Adam alikuwepo Kaini na alikuwepo Habili. Habili akawa ni mtu ambaye ni mwelekevu na mnyenyekevu mbele za uso wa Bwana, lakini Kaini alikuwa ni mtu ambaye hamjali Mungu, hamchi Mungu. Wasomaji wa Biblia utafahamu ukisoma kuanzia ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea mpaka katika huo mstari wa 15 ambao niliusoma. Lakini ajenda ambayo nataka nikuonyeshe ni kitu gani? Ya kwamba kuna nguvu kwenye madhabahu. Mungu anajifunua waziwazi, anamwambia Kaini, kuna dhambi inakuotea, lakini ya kupasa uishinde.
Na Kaini akatazama, akawaza, akasema, labda alijiuliza maswali ya kibinadamu. Maana watu wengi hata leo wakisemeshwa na Mungu huwa wanajiuliza amejuaje? Kana kwamba Mungu ni mdogo sana kwenye ulimwengu tunaokaa, ya kwamba mambo ambayo tunayatenda ndio makubwa sana, no way out. Lakini Mungu wetu ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu aonaye sirini. Kaini kwa ukaidi wake akaenda akamuinukia na akamuua ndugu yake Habili. Na baada ya kuwa amemuua ndugu yake Habili, kilichokuwa kimetokea, Biblia ninayoisoma inaniambia wazi ya kwamba Kaini baada ya kumuua tu ndugu yake Habili, Mungu akampa matokeo, akamwambia sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kumbe damu ya mtu inapomwagika kwenye ardhi huwa inalia. Lakini bado kuna jambo kubwa la kujifunza kupitia Kaini. Kaini alinyenyekea kwa Mungu, alishuka mbele za Mungu, akamwambia Mungu, dhambi ambayo imekuwa mbele yangu ni kubwa mno, ya kwamba kila anionaye ataweza kuniua, naomba rehema kwako. Na baada ya yeye kunyenyekea mbele za uso wa Bwana, Biblia ndo tunafika kwenye ule mstari ambao nilikusomea unaosema ya kwamba Bwana akamwekea Kaini alama, akasema kila amuonaye asije akampiga. Nisikilize mtu wa Mungu, yeyote aliyeko katika ulimwengu huu anayo alama, anayo chapa. Kuna mwingine ana alama ya kupigwa, mwingine ana alama ya mateso, mwingine ana alama ya kunyanyaswa, mwingine ana alama ya kudhulumiwa, mwingine ana alama ya kukopa asilipe, ana alama ya kukopesha asilipwe madeni. Kuna mtu mwingine ana alama ya kudhulumiwa tu, mwingine ana alama ya kupigwa. Kumbe kwa sababu hiyo basi, Yesu Kristo Mnazareti aliye hai alipokuja duniani alikuja kutusaidia ili tutoke kwenye alama zingine za uharibifu tuingie kwenye alama moja tu ya kutokutaabishwa. Paulo mtumishi wa Bwana, tunaposoma katika maandiko matakatifu, maandiko yanasema Paulo alifika mahali akajivika ujasiri, akasema tangu sasa mtu asinitaabishe, maana nazichukua chapa zake Kristo. Ziko chapa za Kristo za kutotaabishwa. Hata sasa ukiamua kuzichukua chapa za Kristo kwa imani, ni kwa imani, na kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema tangu sasa mtu asinitaabishe. Kumbe kuna chapa za kutotaabishwa. Kwa hiyo ziko chapa pia za kutaabishwa. Huyu korona ni chapa ya kututaabisha, lazima tuikatae. Na tunapotamka waziwazi kama Paulo alivyotamka, mtu mwingine unaweza ukajiuliza maswali hivi, una uhakika kweli kabisa ya kwamba Paulo alikuwa amewahi kutaabishwa? Ndio, nitakwambia ni kweli, kwa sababu huyu huyu Paulo ndiye ambaye alikoswa koswa, wakati mwingine wakataka kumuua wakamshusha kwenye kikapu. Huyu huyu Paulo kuna wakati walimzingira wakataka wampige na mawe. Huyu huyu Paulo, lakini katika njia zote akagundua kwamba okay, huku nilikotoka nilikuwa na chapa zingine, sasa nazichukua chapa za Yesu. Dunia nzima tuzichukue chapa za Yesu. Yesu alikwenda msalabani, akapigwa, akadharauliwa, akaonelewa, akafanywa si kitu, lakini kwa ajili yetu. Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa. Biblia iko wazi, inasema kwa yeye kufanywa masikini ili sisi tuwe matajiri. Biblia iko wazi, Biblia inasema kwa yeye kutemewa mate na kudharauliwa ili sisi tupate heshima. Hata sasa heshima ingalipo kwa ajili ya yeyote aliye tayari kuzichukua chapa zake Kristo. Hizi chapa za mpinga Kristo ambazo zinaandaliwa, muda wake bado mpaka kanisa itakapokuwa limeondolewa, kanisa bado halijanyakuliwa, lakini lazima tuvae chapa za Kristo za kutotaabishwa, na korona atapita kushoto wala hatatufuatilia tena katika jina la Yesu. Liamini neno la Bwana nawe utaishi. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Wacha likumulikie hata wakati wa mashaka, ukauone mkono wa Bwana. Amen. Kwa utukufu wa jina la Yesu, mahali popote ulipo, Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu ninamwombea mtu huyu aliyeko Tanzania, namwombea mtu huyu aliyeko Rwanda, Kongo, Burundi, aliyeko Kenya, aliyeko East Africa, aliyeko West Africa, aliyeko North Africa, aliyeko South Africa, aliyeko katika nchi yoyote katika dunia hii, hata kama alitenda dhambi. E Mungu uliye hai, wewe ni Mungu wa kweli. Umesema katika neno lako, kwa kuwa hata Kaini ulimuondolea uovu wake na ukamwekea chapa ya kutotaabishwa, ukamwekea chapa ya uaminifu, ili kila muonaye asije akampiga. Nami ninaomba kwa ajili ya mtu huyu aliyelitumaini neno lako hili, e Bwana, lifanyike taa, lifanyike mwanga kwenye maisha yake. Nami naiachilie hiyo chapa kwa imani katika maisha yake ya kiroho, ya kimwili na ya kiuchumi, ili kwamba asije akataabishwa na chochote Katika jina la Yesu, COVID-19 ipite kushoto, ipite kulia, wala isimguse yeye na watoto wake, madamu ameliamini neno lako kupitia Bienve Ministries Online. E Mungu uliye hai, ukatende makuu na nguvu zako zikathibitike, nasi tutakutukuza katika jina la Yesu, amen.